Hii ni K-News habari.
Siasa haiji hivyo. Siasa ni mapenzi yake Mungu, akiamua anakupa, akiamua anakunyima. Tusichukiane, tupendane. Madaraka yanapita, tusitukanane. Walikuwa watu wengi wanautaka urais lakini waliukosa. Hayo yote madaraka anatoa Mungu. Lakini niwaambieni, mchunge ulimi wenu, kwa sababu unachokisema leo, kesho kutwa utapata shida sana kukigeuza. Unazungumzia ishu ya bandari. Hivi Mheshimiwa Rais, ina maana na timu yake yote ya mawaziri, bunge, serikali kwa ujumla, ina maana hawajui kama ile bandari ina maslahi mapana kwa nchi? Tumekaa wengine ndani ya serikali, wengine wako ndani ya chama chetu, wanakuwa masnichi, wanazunguka wasema semeni hili, fanyeni hivi. Ndugu zangu, hakuna mtu ambaye anauza bandari. Mbona tumeweka wawekezaji maeneo mbalimbali? Hatusemi. Kwa nini bandari tu? Mimi lolote na liwe niwaambieni, niseme nisiseme? Hao walioko mahakamani wanatetea wezi. Wanatetea wezi kwa sababu bandari ile ya Dar es Salaam, nitasema kidogo mambo ya bandari kwa sababu ndugu yangu Madodi amenichokoza kidogo. Ile bandari ya Dar es Salaam ni bandari ambayo tunajitahidi sana kudhibiti mianya ya wizi. Tunajitahidi sana kudhibiti mianya ya wizi. Lakini tunaoibiana ni sisi wenyewe wa Tanzania. Sasa kontena 4,000 zinalipiwa kodi, kontena 2,000 tu, zingine zinapita bure. Unatarajia hao tukisema tufunge mifumo pale, nani ataathirika? Wafanyabiashara ambao ni wezi na ni majambazi ambao hawataki ile bandari iweze kufanya kazi yake vizuri na ilete maslahi mapana kwa nchi. Wanataka tuendelee kupigwa. Sasa kwa watu wengine, wewe ni wauzeni kitu kimoja. Ili ukifunga mfumo hapa, kila kontena linaonekana, hata sindano ikionekana kwenye kontena itajulikana hili kontena limebeba sindano. Sasa kuna wengine wanawekaga marenji mle ndani, utakuta yako huku marenji yamepita bandari ya Dar es Salaam. Sasa tumebadilisha watu, kila siku mnabadilisha, mnaweka huyu mwizi, mnaweka huyu mwizi, mnaweka huyu mwizi. Bora muwape watu wenye teknolojia hali ya juu, tuingie utaratibu, waendeshe bandari ili tuweze kupata maslahi mapana kwa nchi yetu. Sasa mkiona mtu anashupana kuhusu bandari, mjue tabia yake, ametumwa. Na gazeti la kwanza kutoa taarifa ya mambo ya bandari ni taarifa ya nje. Kuna gazeti la nje ya nchi, sitataja nchi, naishia hapo, sitataja nchi. Wanajua tukiendesha bandari yetu vizuri, wao watakuwa wanatutegemea sisi kwa asilimia 100. Hapo vipi? Lakini sisi wa Tanzania tunatumika bila kujua. Mnashabikia bandari tumeuzwa. Umeuzwa shilingi ngapi? Useme. Sasa useme kama umeuzwa buku. Ndugu zangu, swala la bandari tusishabikie tu kama upepo. Tumewekeza mambo mangapi hapo? Hivi hatujawahi kubinafsisha vitu tukawa tunaendesha huko? Mbona tulikuwa na viwanda vingi Tanzania, vyote vilibinafsisha, mbona hatusemi? Kwa nini bandari tu? Ujue tunatetea wezi. Na mimi nawaambieni huko mahakamani haki itatendeka, kwa sababu kuna watu wanaotetea wezi na kuna watu wanaotetea maslahi mapana ya nchi. Na sio Mbeya tu. Nazungumza hii maeneo mbalimbali ambao wanajifanya wanaongea sana. Sisi leo tunaongea na teknolojia inadumu. Na mimi naongea hapa, maana yake hata kesho kutwa statement zangu zitaendelea kuwepo. Hatuwezi kuiendesha ile bandari. Changamoto kubwa ni kwamba sisi sio wazalendo walio wengi. Hatuipendi nchi yetu. Tujitoe hapa, kila mmoja aseme achangie shilingi 100,000 moja, tukajenge geti za kutosha pale na tuendeshe ile bandari sisi wenyewe. Nani atatoa hata buku hapa? Marekani wanaendesha bandari ya Marekani. Uingereza ile pale mnavyoiona Uingereza ni DP World. Angalieni, kuna nchi nyingi bandari zao zinaendeshwa na hao watu, sio kwa sababu wao hawana akili, Wanajijua kwamba tukimpa fulani ananijua. Mimi leo hii napitisha makontena yangu, Dr. Tulia ndio kamishna wa bandarini pale. Si nitamwambia bwana, naomba katika kontena 2000 naomba nilipe 1000, 1000 nilipishe bure. Atakataa? Nikimtia na 200 kidogo kama hana uzalendo, atakataa? Sasa wewe utatia 200 kwa wale jamaa? Utatia 200 kwa wale jamaa? Kwanza wao wenyewe wana hela. Sasa Mheshimiwa Rais anakaa anaangalia. Unajua mtu ukishaona kwamba hili jambo ni gumu na suluhisho lake ni lile pale, unashirikisha wenzako. Ndio maana akamletea muhimili wa bunge. Kwa mtu asiyeelewa atapiga kelele, lakini kwa wanaoelewa wanajua tunaenda kuisaidia nchi yetu, na kodi nyingi zitapungua hata kwa wananchi, kwa sababu bandari itakuwa active na ajira zitakuwa za kutosha. Mheshimiwa Spika, mimi nikupongeze sana kwa kupitisha azimio lile. Umefanya kazi ya Mungu. Malasusa atakuwa shahidi. Umefanya kazi ya Mungu na utakumbukwa huko baadaye. Hawa wanaopiga piga kelele wanataka kupiga hela pale bandarini. Sasa tuna kazi kubwa ya kupambana na wezi wa mtaani na wafanyabiashara wakubwa kupingana na swala la bandari.
Hii ni K News habari.